Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Apostle Engineer Andrew Mwamlenga, ni mtoto wa kiroho wa Profeti Isaiah Nazi. Ni mtoto wa madhabahu ya kinabii. Mpendwa mtazamaji, leo tena nimekuletea kipindi ambacho kinahusu dalili za mtu ambaye amevaliwa na mume au mke wa rohoni. Mpendwa mtazamaji, naamini utaweza kwenda kufurahia kipindi hichi. Mungu amesema nije niseme na wewe kwa namna hii ya kipekee, kwa sababu haya ni mambo ambayo yamekuwa yakiwasumbua watu wengi, jamii nyingi, familia nyingi zimekuwa zikisumbuka sana na hizi roho. Hizi roho ni roho ambazo ni roho chafu, mwovu amezitengeneza, zimekuwa zikiwasumbua sana. Kwa hiyo tutaenda, naomba unifuatilie kwenye slide hapa, tutaenda taratibu ili uweze kufanikiwa. Naamini Mungu ataweza kwenda kukupa baraka na anaweza kukutoa au anaweza kukusaidia baada ya kupitia somo hili ukawatoa wale wote ambao watakuwa wana dalili kama hizi. Mungu akubariki. Karibu sana ufuatilie sana. Dalili za kuvaliwa na mume au mke wa rohoni. Dalili ya kwanza, kukutana kimwili kwenye ndoto na mtu unayemfahamu au usiyemfahamu. Kukutana kimwili kwenye ndoto na mtu unayemfahamu au usiyemfahamu. Dalili hii imekuwa ikiwatokea watu wengi sana. Ukishaiona hiyo dalili kwamba unapoota unakutana kimwili na mtu, uwe unamfahamu au umfahamu, ujue hiyo tayari ni attack, tayari ni shambulio kwamba mume wa rohoni au mke wa rohoni amesha kuvaa. Na kama tunavyojua hizi roho ni roho ambazo ni roho chafu, ni roho ambazo zinatengenezwa na muovu. Kwa hiyo unakuta kwamba zinachukua nafasi kupitia kwenye ndoto. Kwa hiyo ukiona unaota ndoto tu kwamba umekutana kimwili, usifurahie. Ukishaona hivyo, chukua hatua. Kwa hiyo hiyo ni dalili ya kwanza. Dalili ya pili, kuyumba kwa mahusiano mume na mke au wachumba. Dalili hii pia imekuwa ikitokea sana. Unakuta mahusiano labda mume na mke, labda mko mbali, unashangaa hamna tena mawasiliano, hamwasiliani hata kwenye simu, mawasiliano yanakuwa kuna udhaifu, kunakuwa na ugomvi wa kila siku. Ukishaona hivyo kwa mke au mume, ujue miongoni mwenu mmoja wapo anaweza akawa tayari ameshavaliwa na hiyo roho chafu. Na hata pia wachumba, unaweza ukakuta uchumba kwenye mahusiano, unakuta mahusiano mengi yamekuwa yakivunjika kwa sababu hiyo, yakivurugika kwa sababu hiyo. Kwa mfano, unakuta mtu ameshatoa hadi mahali, lakini hizi roho zikishamvaa mwanamke, umeshajiandaa, umenunua dishela kwa ajili ya ndoa, ikishamvaa mmoja kati yenu, unakuta tayari ndoa inavurugika, unakuta hakuna tena ndoa. Unashangaa tu mtu ametoa mahali, lakini anakuja anabadilisha maamuzi angani angani. Au unashangaa mwanamke umemtolea mahali, anakuja anakwambia bwana, mimi sitaki tena. Kwa hiyo ukishaona hivyo, ujue hiyo dalili tayari umeisha, mmoja wenu kati yenu amevaliwa na hiyo roho ambayo ni roho chafu. Dalili namba tatu, hasira kwa mwenzi wako ambazo hazieleweki. Hasira kwa mwenzi wako ambazo hazieleweki. Hii imekuwa ikitokea mara nyingi sana. Watu wakishavaliwa, mmoja wapo kati yenu, kati ya mke au mume akivaliwa, au mchumba, mko kwenye uchumba, mmoja wenu kati yenu akiwa amevaliwa na zile roho au tunasema na hayo majini mahaba, unakuta kwamba kunakuwa na hasira ambazo hazieleweki. Unaweza ukashangaa mtu anaweza anajua kabisa wewe hauna uwezo labda kununua kitu fulani kwa kutokana na kipato chako, lakini anakwambia bana, mimi usiponinunulia kitu fulani mimi sitaki.
Lakini ni kwa nini? Ni kwa sababu hizi roho au haya majini mahaba yana tabia moja, yanatengeneza wivu, yana wivu kwa sababu tayari yenyewe yanamiliki, akisha kuvaa mtu yanamiliki. Kwa hiyo hayataki tena amilikiwe na mtu mwingine. Kwa hiyo kuna hizo hasira ambazo hazieleweki eleweki. Unaweza ukashangaa mtu kwenye mahusiano amekuwa na hasira, unasema hivi ni kwa nini? Mbona mke wangu mimi nimekuwa toka nimemwoa muda mrefu niko naye, mbona sasa hivi amekuwa na visirani silani tu? Au mme wangu vipi? Mbona toka amenioa sasa hivi amebadilika sana, amekuwa na visirani? Ujue tayari hapo kuna uwezekano, kuna ashiria ambavyo kwamba amevaliwa na hizo roho. Lakini dalili namba 4 ni adui wa maendeleo kwa yeyote unayekutana naye lazima aishiwe. Hii inapenda sana kufukuza sana maendeleo, hasa kwenye uchumi inafukuza sana maendeleo. Kwa hiyo unakuta mtu labda ameingia tu kwenye mahusiano, labda anataka kuwa mchumba, anataka kuanza uchumba, unashangaa labda mchumba alikuwa amemoa, anataka kumoa, ana uwezo, lakini ghafla uwezo wote, mali zinaputika. Unaweza ukashangaa mtu ana ajira, mara amefukuzwa hadi kazi. Kwa hiyo ni roho ambazo zinatengeneza vitu ambavyo kwamba mtu aishiwe, ili akishaishiwa ina maana kwamba ataona sasa siwezi kuendelea kuwa na wewe kwa sababu mimi nilikuwa target yangu nilikuwa najua kwamba una mali, mara unaanza kuishiwa. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo ambavyo inaweka hiyo kitu, inapandikiza mtu. Ukikutana na mtu tu kama umeshavaliwa na hilo roho, unakuta muda mfupi tu unakuta ameishiwa. Kwa hiyo unakuta sasa mtu akishaona hivyo, mbona anajikuta kwamba anabadilisha mahusiano haya, anaingia mahusiano mengine, adumu kwenye mahusiano kwa sababu inafilisi. Lakini pia inaondoa hisia. Unakuta kwenye mahusiano, unakuta ni baba mama, mko kwenye ndoa, mke na mke, mke na mume, unakuta mtu anakosa tu appetite bila sababu yote, anakuwa hana appetite ya kwenye tendo la ndoa, anapoteza ile hisia, kwa sababu likisha kuvaa lina maana kwamba linatengeneza wivu kwamba sasa ili sasa nibakie mimi mwenyewe, nampiga kwenye mambo ya hisia, anakuwa hana hisia. Kwa unakuta huna hisia na mwenzi wako. Hiyo ni dalili namba 4. Lakini dalili namba 5, kufunga tumbo la uzazi usipate mtoto na kuchukiana na mwenzi wako. Hii imekuwa ni shida kubwa sana, hasa kwa mama. Unakuta wamama, najua matumbo ya uzazi, tumbo la uzazi ndio tumbo la pekee, ndio sehemu pekee ya kiroho ambapo kuna nafsi, roho na mwili inatengenezwa kule. Kwa hiyo wanaiataki ile tumbo, unakuta tumbo limefungwa na mmepata ndoa, mmekaa miaka 30, miaka 20 bila kupata watoto. Mnaanza kwenda kwa waganga, mnaenda kufanya chochote kile, lakini katika hali ya kutafuta watoto, msipomkumbuka Mungu, ujue tayari hii roho itaendelea kufunga hiyo tumbo. Kwa hiyo ukiona hiyo, sio watu wote, wengine wakuta ni matatizo, lakini asilimia kubwa watu wengi wanafungwa matumbo ya uzazi kwa sababu zile roho hazitaki mtu apate mtoto. Zenyewe ndio zinapenda sana kukaa kwenye mtumbo, unakuta zimetengeneza magonjwa kama mafibrosi. Hizo ni kesi kubwa sana ambazo inaacha sumu mle kwenye tumbo la uzazi. Kwa hiyo unakuta mtu hazai, na hiyo tu ni kwa sababu ya kama nilivyokuambia, hizi roho zina wivu mkubwa sana. Sababu nyingine ni kukosa hisia mwenzi wako. Nimeshasema ukikutana na hii roho ikiwa imevaa, unakuta mtu anakosa hisia ya mwenzi wake. Lakini hizi roho zinaweza zikawa namna hii. Inaweza roho ya kiume ikikuvaa kiume ikamvaa mwanaume, au roho ya kike ikamvaa mwanamke. Ikienda hivyo kinyume chake, inakuwa ni kwamba mwanaume anakuwa na uhitaji wa kutoka nje, anatoka nje ya ndoa. Ndio hii kutoka nje ya ndoa, Mke au mwanamke amevaliwa na pepo la mwanamke, linakuwa anakuwa hajizuii, yaani anatengeneza mazingira yoyote, anakuwa yeye ni anataka kufanya tendo la ndoa muda wote, lakini mara nyingi unakuta anafanya hata nje ya ndoa, anakuwa tunasema ni kama mtu ambaye hajizuii kabisa. Kwa hiyo ikiwa mwanaume kavaliwa na mwanaume, unakuta na yeye ndio hiyo, unakuta na yeye anakuwa anatafuta na huku wake, anatoka nje ya ndoa. Unasema huyu mbona hajatulia, kumbe tayari amevaliwa. Mwanamke huyu mbona hajatulia, kumbe tayari amevaliwa. Lakini pia ikiwa mwanamke amevaliwa na pepo la kiume, ndio hiyo sasa anakosa hisia kabisa na mwenzi wake. Au mwanaume amevaliwa na la kike, na lenyewe linasababisha anakosa hisia na mwenzi wake, kwa sababu sasa lenyewe si linajua kabisa mimi ndo nimeolewa, au mwanamke anasema mimi ndo nimemuoa. Kwa hiyo ukishaona dalili hizo kwamba hakuna mtu mwenye hisia na mwenzake, na mara nyingi unakuta mtu anaanza kuangalia video zile chafu, akishaangalia zile pornography anajihisi kama ndo ana satisfy kwa mwanaume au kwa mwanamke. Lakini pia kwa wanaume mara nyingi anaamua, anakuwa anajichua, anaona ndo anamalizia haja zake huko. Kwa hiyo linatengeneza namna fulani ambayo yale mahusiano yanavurugika kabisa, kwa sababu linajua kabisa mahusiano akiwa yameshikamana, inaona wivu. Kwa hiyo ule wivu inapelekea kuingizia tamaa za kufanya vile, kuangalia mapornography, kujichua, na hiyo kutoka nje ya ndoa, mwanamke anatoka nje ya ndoa, mwanaume anatoka nje ya ndoa. Kwa hiyo hizi pia ni dalili ambayo ni dalili kubwa sana ambayo imekuwa ikisumbua sana familia nyingi, watu wengi wamekuwa wakisumbuka na haya matatizo. Lakini dalili ya saba, kuota ndoto ya kuoa au kuolewa na mtu au na watu tofauti tofauti. Unaota ndoto ambayo unaoa au unaolewa na watu tofauti tofauti, na inakuja mara kwa mara. Ndoto zinao kwamba bana, leo nimevalishwa pete, nimevaa shela, leo nimemvalisha mtu pete, leo nimemuoa fulani, kesho nimemuoa fulani. Kwa hiyo unakuta hii ndoto inakuja mara kwa mara, kwamba unaota unaoa au unaota unaolewa na watu tofauti tofauti mara kwa mara, haipiti siku ngapi, mara umeolewa na fulani, na sura zinakuja ambazo mara nyingi unakuta mengine unaweza ukaifahamu na nyingine usiweze kuifahamu. Lakini ukishaona hizo dalili, wewe hujaolewa au hujaoa, lakini unaota kwamba unaoa watu tofauti tofauti au unaolewa na watu tofauti tofauti, ujue tayari inakuwa hizi roho zimekuvaa, au unasema haya majini mahaba yanakuwa yamekuvaa. Na hii ni changamoto pia, hii dalili hii imesababisha sana watu, unakuta mtu ana umri mkubwa ameshafika hadi miaka 40, unamuuliza vipi, mbona huoi? Hataki hata kutamani mwanamke, hataki, kwa sababu tayari yuko ameshaoa kwenye ndoto zake, anakuwa anaota kila siku ameoa. Au unakuta mwanamke ana miaka mingi, anafika hadi 40 na kitu, hadi anakaribia hata kuzeeka, hapati wachumba. Ni kwa sababu hilo hii ikishamvaa anajikuta kwamba ile appetite ya kuwa kwenye mahusiano inapotea kabisa. Kwa hiyo watu wengi unakuta mtu anakuambia mimi ni senior bachelor, fuatilia hiyo senior bachelor ukoje? Au anakuambia mimi ni mama kubwa, mimi single mama, single mama. Fuatilia sana huo single mama ni kweli huo single mama uko kwenye ukweli au kuna namna ambavyo roho zimesha mvaa mtu. Kwa hiyo ukishaona dalili hii ya kuota ndoto ya kuoa au kuolewa na watu tofauti tofauti, ujue tayari umevaliwa. Lakini dalili ya mwisho ambayo mpendwa mtazamaji nimekuandalia hizi katika hizi dalili chache, dalili ya mwisho ya 8, kuota ndoto ya kunyonyesha. Hii kuota ndoto ya kunyonyesha, zile ni roho kama nilivyokuambia, na zile roho zina tabia moja kwamba hakuna namna ambapo zenyewe zitapata kujizalisha zaidi mpaka ziingie kwenye mwili.
Kwa hiyo unakuta ni roho ambazo zinafanya juu chini, zikiingia kwa mwanamke zinatengeneza namna ambapo unaweza ukakuta mwanamke tumbo kubwa, anasema na ujauzito, lakini kumbe sio ujauzito wa kiukweli ukweli, ni ujauzito ambao wameusababisha hao wa ulimwengu wa giza. Baadaye unashangaa anaota hata kwamba anazaa, baadaye inapelekea kwamba anakuja anaota kwamba ananyonyesha. Kwa hiyo ukishaona hayo yote ujue dalili tayari hiyo unaweza likawa limekuvaa. Unakuta unanyonyesha, kumbe unanyonyesha ya mapepo. Ina maana kwamba wameishajiongeza kizazi chao kupitia wewe. Kwa ukishaona kwamba dalili unaota ndoto kila siku, mbona kila siku mimi nanyonyesha na bado sijapata watoto lakini nanyonyesha, ujue tayari hapo umevaliwa na hizi roho. Lakini tunaona kwenye maandiko ya Biblia yanavyotuambia hivi ni vita vya kiroho. Tukisoma Waefeso 6 mstari wa 12, maneno ya Mungu anatuambia, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hii, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Mpendwa mtazamaji, nataka nikwambie kwamba vita yetu sisi siyo ya damu na nyama. Vita yetu sisi ni ya roho, ni ya roho. Mtazamaji, usije ukafikiri hapa sasa unikwenda kuchukua gobole ni kufanya nini. Hii ni vita ya kiroho, na vita hii siyo ya damu wala na nyama, ni ya kiroho, ni ulimwengu wa roho. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, nataka nikwambie, nikuache na neno moja la kufariji katika kitabu cha Wakorinto 6:19 kwamba maneno ya Mungu yanatufariji kwamba sisi binadamu ambavyo tumeumbwa, miili yetu ni nyumba ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo endapo dalili hizo zote utakaziona, iwe kwako au iwe kwa ndugu yako au kwa rafiki yako au kwa mwenzako, hapo ni lazima kuchukua hatua ili kuweza kufanyiwa maombezi yaweze kutoka hayo maroho machafu, hayo maroho mabaya, hayo majini mahaba. Mtaani imezoeleka majini mahaba, yaweze kukutoka, yaweze kukuachia, sababu hata kama ni maagano tunaweza Mungu anayavunja maagano. Hakuna agano ambalo la kipepo Mungu likamshinda. Kwa hiyo nikupe tu upate faraja katika hili kwamba unaweza ukashinda, kwa sababu Wakorinto wa kwanza mstari wa 6:19 inasema, hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mlipewa na Mungu? Kwa hiyo kumbe mwili wetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, tulipewa na Mungu. Mpendwa mtazamaji, katika hizo dalili zote nakuomba ukiona msaidie mwenzako, ukiona msaidie jirani yako, ukiona hata wewe kwako chukua hatua. Hapo ndio mwisho wa somo letu. Nikuombe tu kwamba uweze kusubscribe, uweze kushare, uweze kulike, kucomment, lakini ili uweze kufanyika baraka na kwa wengine waweze kujua hizi dalili za kuvaliwa na mume au mke wa kiroho ambaye tunawaita ni majini mahaba. Mpendwa mtazamaji, nikutakie kila la heri. Shalom, shalom.